Waendesha bodaboda katika wadi ya Madogo huko Tana River wamehamakishwa na hali mbovu ya barabara ya Madogo kuelekea Balambala inayosababisha ajali chungu nzima na kusababisha maafa.
Wenye wa kufanya biashara na kwenda huko mpaka Balambala, na barabara yetu ni mbaya, kila siku tunaumia. Mimi mwenyewe jana usiku niliangushwa na boda, mpaka saa hii nauma na miguu.
Hapo awali tumepata shida na kina mama ambayo tunabeba tunaangusha kila saa, tukaamua kuchanga shilingi ndio tukaanza kutengeneza kumaga marhama hapa, tukatembea tukatembea, lakini ikazidi tena kuharibika tena.
Sisi kama vijana bodaboda, njia inatusumbua, tukibeba abiria mpaka ushukishe abiria kusukumie pikipiki.
Kulingana na wakazi wa Madogo, serikali ya kaunti ya Tana River hutoa ahadi chungu nzima kuhusu ukarabati wa barabara hiyo, ila licha ya fedha kutengwa kufikia sasa hakuna hatua yoyote ile iliyochukuliwa.
Tumewachagua miaka 10 na katika ile miaka 10 hakuna maendeleo yote wametuletea. Vile mnavyoona barabara yetu kuanzia hii mpaka Balambala, njia ni mchanga, hata mara tumeshindwa kuwekewa.
Hii barabara imekuwa ni njia moja ama nyingine, imekuwa ni barabara yenye watu wanakuwa wanatumia kama kitoweo kwao, sababu hii barabara kila wakati inatengwa pesa na barabara itengenezwe. Kama mwezi 2 iliyopita hii barabara imetengwa zaidi ya shilingi milioni 9, lakini barabara hapa kuanzia Adele mpaka Mulanjo barabara haitengenezwi.
Wakazi hao sasa wametishia kuendeleza maandamano hayo hadi pale barabara hiyo itakapokarabatiwa.
Sisi vijana wa bodaboda tumeomba serikali, tunaomba serikali watutengenezee barabara yetu, sisi tupate kutafuta.
Kuanzia saa hii kama wakazi wa Madogo, vijana kwa ujumla, tumeamua hii maandamano itaanzia hapa, itaenda county government ya Tana River mbele ya gate, itaenda county assembly ya Tana River the next 2 weeks. So tunawapatia ultimatum.
Viongozi wa kaunti hiyo wakilaumiwa kwa kuzembea na kutofanya maendeleo yoyote katika kaunti hiyo.
Sasa mimi nauliza hawa viongozi wa Tana River wako wapi? Kazi ambaye wamewekwa juu ya kiti naye ni kazi gani? Kama barabara yetu iko hivi, wao leo wako kwa manyumba zao wanafanya starehe, sisi raia tunanyanyasika. Sisi tunadai haki yetu, hatuwezi kubali barabara tufunguliwe na tutengenezewe.
Vijana hao sasa wakitaka serikali ya Tana River kujukumika na kukarabati barabara hiyo kwa upesi.